Tuko mpakani, yaani hii milima hii tukivuka tu hii milima hii hapa, milima ile mingine hapo ni mpaka wa Zambia kwa kuelekea hapo Mbebe, kwa mipaka ya Zambia na Malawi. Kwa hiyo hatuko salama sana, mtu yeyote anaweza kaingia, lakini kwa kuwa tumepitia mafunzo haya, tuna imani ni kwamba mmeshakuwa imara, ni watu ambao mnajua kulinda mipaka yenu, kumjua na kumbaini adui ni yupi, ili kusudi kuweza kutoa taarifa kwa kamati ya usalama tuweze kuchukua hatua mara moja. Kwa hiyo niseme tu katika hilo lina upana wake, lina upana wake sana. Mnaweza mkalinda mambo na mali mbalimbali za serikali zikiwepo barabara kama tulivyoambiwa, zikiwepo miundombinu ya barabara kama tulivyoambiwa na kadhalika. Lakini pia swala zima la usalama barabarani ambalo kwa kweli limeongelewa kwa kirefu sana, ila limeongelewa kitaalamu sana. Mimi niseme tu, niongee pasipo utaalamu, labda ndio nitaeleweka zaidi. Barabara hii imefungua mengi, imefungua mema na dhambi. Ikumbilo oye! Ikumbilo oye! Jeshi la Akiba, mnielewe wote, jeshi la akiba na wananchi. Barabara hii imefungua mengi kwa uwepo wake. Mazuri ndiyo hayo tunayosema mema, yako mengi ya kiuchumi, watu wanasafiri haraka, magari yanakuja mengi mema, na mabaya yatakuja, pikipiki nzuri zitakuja, njema zenye nia njema, na mabaya mengi. Sasa bila kujisaisha katika hilo, kuishi kulingana na mazingira yalivyo, mkuu wa wilaya kila siku atakuwa anapata kesi moja, ng'ombe wangu wameibiwa. Lakini leo tumeambiwa hapa na wataalamu ng'ombe wanazurura ovyo. Wataalamu wamezungumza kwamba ng'ombe watasababisha ajali, lakini mimi nitasema hivi kwa kuzungumza kienyeji kabisa, wewe ng'ombe wako wataibiwa kirahisi. Hili halijazungumzwa na wataalamu, kwa sababu wataalamu wao hawajui kama kuna wizi. Mimi tu kamanda wenu ndio ninajua kwamba kuna wizi, kwa sababu mtu kateleza kutoka Tunduma kaja kamchukua ng'ombe hapa anayezurura barabarani usiku kirahisi tu kwa dakika 5. Kwa hiyo ng'ombe ataibiwa hapa kwa dakika 10 za usiku, wewe umelalalala kirahisi, akaenda Tunduma akachinjwa, wewe mpaka kuja kuamka saa 2 tayari watu washamla mishikaki. Ikumbilo oye! Ngoja nizungumze lugha hiyo ili mnielewe. Nikizungumza kitaalamu kama wale wataalamu akina Hossein Mpala, sio, mmenielewa? Lakini mazuri mengi yapo mnaweza kufanya kupitia barabara hii. Mimi sitarajii nyie jeshi la akiba mlalamike tena kuhusu ajira, wakati mabonde yapo mengi na mito na kadhalika, maji mengi. Mnaweza mkalima matikiti robo eka, nusu eka, ukateleza nayo baada ya kuvuna kwa robo saa ukayapeleka Tunduma badala ya kusubiri yaozee hapa. Hayo ni mema. Kuku wako na kadhalika. Kwa hiyo haya yote mnayoyafanya, ukifanya mema kama ulimaji mashamba, ufugaji mifugo na nini na kadhalika, mtakuwa na fedha, huhitaji ajira tena ya kuajiriwa kwa mtu. Wekezeni katika hilo, hili barabara itainua uchumi wenu katika hayo. Lakini pia tuvuke wapi? Ng'ombe wavuke wapi?
Ng'ombe wengi wanakaa wapi? Upande huu kwenda huu, sehemu gani zaidi ni nzuri ya kuvukia, ili mweke sasa zile mark za kuvukia. Na isitoshe labda hata barabara mtaiboresha ili ng'ombe waweze kuvuka kwa urahisi, wasiharibu barabara. Huu ushirikishwaji ufanyike kwa sababu mwingine watu wengi watakuja kunilalamikia, watasema watu wengi tunaofuga tuko huku, lakini kivuko cha ng'ombe kimewekwa kule, alafu utoke hivi uzunguke uende kwenye maji. Zitakuja kesi kama hizo tusipowasikiliza vizuri wananchi. Kwa hiyo wananchi wenyewe waseme sisi kwa miguu tunataka kuvukia hapa, kwa ng'ombe tunataka kuvukia hapa, kwa sababu kunyweshea maji yetu tunanyweshea kule, na kadhalika na kadhalika. Tutapata maki ambazo hazitaleta usumbufu hapo baadaye. Ikumbilo oye! Hapo vipi, mmeelewa? Mshiriki mtakapoitwa na mmepewa ratiba itakwenda mpaka Desemba. Mwezi Desemba mnaenda kuweka mark. Sasa isiwe kwamba aliweka Mchina pale hatukupenda. Na swala la matuta halitakuwepo. Tunazungumza, tunatoa sauti hivi na tunatumia muda mrefu ili kusudi msije kutoa maombi ya matuta. Chifu, hakuna maombi ya matuta, kwa sababu matuta yenyewe sasa yanasababisha ajali ya magari. Sasa gari imebeba abiria 10, likifika kwenye tuta linapinduka. Likipinduka kwa sababu ya tuta, tumeshaua watu. Hatuweki matuta siku hizi, tunaweka alama. Kwa hiyo hizi alama ndio maana tunashirikishana.